Kaka, mchezo umekwisha hapa, matokeo ya sare ya kufanana goli 1-1 dakika jioni, wakirudi kwa mpira wa kutenga. Nataka kufahamu matokeo hayo umeyapokeaje wewe kama mwananchi?
Mimi kwa kama mshabiki wa Yanga Afrika, matokeo sio mabaya, matokeo ni mazuri. Kwa sababu tumeona timu imeperform vizuri. Kwa hiyo sio kigezo kwa sababu eti kwamba ifikie watu waanze kusema tu hivi na hivi. Yanga iko vizuri na iko timamu. Hawa tunageuka nao tunawapiga, nafasi bado tunao kubwa tu.
Alama moja kuongezea ile tatu zinakuwa alama 4. Hizi zinatosha bado kuendelea kutengeneza imani ya kuzidi kusonga hatua inayofuata ama kuvuka hatua ya makundi pindi ambapo michezo hii itakwisha?
Imani ipo kwa sababu tulikuwa ugenini, tumesuluhu, sio mbaya, mbaya ni kufungwa. Lakini sisi kama sisi Yanga tunahakikisha kila game inayokuja hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Ndio staili yetu hiyo.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani kwa namna ambavyo wewe umeutazama?
Mchezo haukuwa mgumu isipokuwa tu ni mistake imetokea hapa na pale. Basi tumeruhusu, mpigwa kona, amesawazisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, nimezungumza na kaka hapa. Nataka pia kusikia kutoka kwako ni kwa kiasi gani ambayo matokeo hayo umeyapokea kama mwananchi.
Nimeyapokea vizuri. Sio mbaya sababu kwenye mpira kuna mambo matatu, kuna kufungwa, kuna sare, kuna kushinda. Ingawa sio vizuri sana kwa sababu aina ya goli yenyewe dakika zilizofungwa sio dakika nzuri, sababu ilitegemea tayari tunapata pointi 3. Kwa hiyo dakika iliyopatikana goli kidogo imetuuma kidogo, lakini sio sana.
Ulitegemea lile moja timu itashikilia na kuweza kumaliza dakika 90.
Nitegemea goli moja ile mpira utakwisha, utapata pointi 3. Akija nyumbani tukipata 3 tunakuwa na nafasi kubwa ya kufuzu. Lakini bado nafasi ipo. Nafasi bado ipo kubwa.
Point 3 ukiongezea na inakuwa 4, bado matumaini yapo.
Matumaini yapo makubwa. Bado hapa nina pointi 6. Kuna huyu, kuna Mwarabu anakuja hapa. Kuna 6 ukimwongezea na hizi 4, 10.
6 hizo. Unavuka.
Nafasi ipo. Nafasi ipo kabisa.
Mimi kama kweli kama mwananchi wa Young Africans, ni kweli matokeo yametoka ni 1-1. Ni kwanza ninashukuru kwa matokeo ambayo jinsi yalivyotokea, lakini ndo sehemu ya mchezo na mchezo tumebageni vizuri, lakini matokeo yametoka ni 1-1. Hofu labda tu kubwa sana ndio ilishikwa na wachezaji wangu mimi wa Young Africa, lakini kama wange kipindi cha pili kama walivyobadilisha Mr. Nabi kidogo matokeo yalikuja vizuri na mpaka tukapata hatua ile ya goli 1. Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru kwa matokeo tuliyopata. Hawa tunawasubiria nyumbani, wakija nyumbani tunawamaliza kama kawaida.
Bwana, sio kwamba njiwa haruki. Yaani mpaka unaona timu imeondoka ujue tayari njiwa kasharuka. Sio unaona vizuri. Kama timu ngoja safiri ndo njiwa ngoja haruka. Lakini njiwa karuka na wenyewe umeshuhudia kabisa dakika za mwisho kabisa zile. Umeona? Dakika ya mwisho ndo amekuja kusawazisha, lakini sio mbaya. Yenyewe umeshuhudia vizuri mpira, performance yao ilikuwa iko chini sana. Sisi tumemiliki mpira asilimia zote kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Sio unaona vizuri? Najua watakuja tu hapa, wakishakuja hapa, umeiona kawaida ile timu itakuja kula hata kama goli 6 hapa. Itakuja kula 6, nawaambieni kabisa.
Matokeo hayo wewe umeyapokea vipi? Dakika za jioni kabisa Bamako wanarudi wanatia mpira kambani. Matokeo yana balance sare 1-1, umepokeaje?
Ukishakuwa mwana football lazima ukubaliane na matokeo ya mpira. Uwezekano ukakipenda kitu ukakataa matokeo yake. Yaani ukawa mfanyabiashara ukaogopa hasara. Sio unaona vizuri? Kwa hiyo ndio kile kitu ambacho nimekuja kukifanya hapa. Umeona? Sisi tumekuja hapa kucheza, tumecheza nao tukopo tunajua sawa kitu jibu la kwanza ambalo tulikuwa tunalihitaji ni pointi 3. Hamna tumechukua moja. Kuchukua pointi moja ugenini nayo siku zote ni unakuingia kwenye mchezo ukishakuwa hapo na confidence, unajiamini katika mchezo unaokuja. Wewe unajua mmeona vizuri, sisi tumecheza vizuri. Ningekupa labda timu yangu haijacheza vizuri ningekupa naogopa, lakini timu ilifanya vizuri. Kwa hiyo sina wasiwasi nao.
Sawa. Mchezo unaofuata ni hapa nyumbani. Yanga inacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutegemee Njiwa akifanya yale maajabu yake anayofanyaga.
Hilo ni swala la muda tu kama mnavyojua. Njiwa kashafanya mambo makubwa makubwa sana. Umeona Mpenja TV akiwepo ni watu wenye kushuhudia mambo, mimi nikiwepo nikiwaambia na imeshatokea sana. Njiwa kasharuka, umeona kashafanya mambo makubwa sana, watu wote wanaelewa. Kitu ambacho tukwambia pale kwa Mkapa wale. Yaani hii inayokuja itakuja kuwa kubwa sana. Mimi nakwambia hizo nakupa siri kabisa. Hizo nakupa siri za mzee wa Njiwa. Nakwambiaje? Zinatoka 3.
Zinatoka Kwa siri.
3. Hatari. Hiyo nimekupa wewe. Hakuna mtu alosikia. Unaona vizuri. Kwa hapa unajua si wakishafika hapa tu kwisha habari yao. Mimi nakwambia mimi si mzee wa Njiwa. Mimi nikishasema siku zote kitu inatokea. Umeona? Hapa zitaanza goli 3 kupanda juu.
Sawa.
Naam.
Matumaini yakoje kuelekea kwenye michezo inayofuata ya hatua ya makundi na hususan kuvuka hatua hiyo? Matumaini ya kwako yako makubwa ama yamepungua kwa kiasi gani?
Hamna, unajua Yanga imejipanga sana, umeona, ukianzia sana katika uongozi, katika wachezaji washajiandaa kisaikolojia na kiakili kwamba sisi tupo katika mashindano makubwa. Unapocheza mechi kama zile ukutani na sijui na beki kutokea Kitayose, sijui kutokea wapi, unakutana na mtu ambaye anakuwa na akili ya mpira, umeona iko timamu, imetimia. Mwenyewe umeshuhudia sana. Ungeshuhudia sana, unatizama zile faulu zote kwa inakifanyika, alafu anagonga pepsi, anafanyaje? Yaani yoyote ni katika hali ya kutoa mchezoni. Sasa wewe ukianza kuwaza kwa nini umepasuliwa midomo, mtu kashaondoka na kula anatia kamba anarudi kati. Sio unaona vizuri. Sijui ukategemea kwamba hapo utakuja kukutana na Elisa, sijui nani nani refa Elisa, sio utakutana na kibendera nini Frank Komba. Kuna watu sio unajua vizuri. Wewe usipokaa vizuri chuma tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tushajiandaa kisaikolojia na kiakili. Tunajua kwamba mashindano yalivyokuwepo na utiari, watu wameshakuwa tayari. Najua ni makubwa, sisi bado Yanga bado hatujakata tamaa. Tuko vizuri, tuko fit. Sasa hivi unaona pointi katika group letu tuko nafasi ya pili. Umeona tuko na pointi ngapi? Pointi 4. Sio unaona vizuri. Kwa hiyo tuko katika nafasi nzuri, tunasubiri tu. Nasubiri kumfilisi mama. Namwambia ni mama, yani hii kwa Yanga ameyakanyaga.
Milioni 5 ipo, goli silipatikana moja.
Yani hapa huu si ndo mwanzo tu, namwambia kwa mama, yani hii kayakanyaga. Bora mama ailishe kwa sababu anapoelekea Yanga itakuja mfilisi mama.
Utazikomba.
Mimi nakwambia ni mama, itakuja kufika wakati bwana utakuta hata uchumi wetu wa Tanzania unashuka kisa mama hii hela kiasi kwa anawapa Yanga. Sio na vizuri. Si kwa Mkapa pale kama tujamchukulia milioni 30. Kama tujamchukulia milioni 30. Hatari maki kwanza hapo ncheke. Umeona? Hiyo linalokuja sio mama ndo kumfilisi, umeona? Ikiwezekana bwana, iwezekane bwana ifike wakati mama aseme bwana mambo ya goli, umeona, weka hata milioni 1 tu kidogo tu ndo ataweza kufanya vizuri. Haya ikiwa milioni 5 unakuja utakuja usikia tu bungeni wanatuzungumzia kwa anatokea katika budget bwana, Yanga bwana, wabunge wanapiga nanili kelele.
Ameisha.
Yanga imetufilisi. Nyewe ambieni kabisa kwenye mswada unaokuja utasikia bwana Yanga inazungumziwa. Kisa imefilisi mama.
Sawa, mzee Njoo, nikushukuru sana.
Shukrani pia mwambie Mpenja na mpeni salamu kabisa. Akae kwa kutulia, njiwa atakuja kuruka.
Zimefika.
Shukrani.
Tumeshuhudia mchezo wote hapa. Tulikuwa karibu pale tunatazama namna ambavyo mbungi ilikuwa linapigwa. Dakika za jioni Bamako wanarudi na kusawazisha goli 1-1 na alama pia mnaondoka nayo moja. Niambie ni kwa kiasi gani matokeo haya umeyapokea?
Kwanza napenda nimshukuru Mungu, nimepokea matokeo vizuri, tumecheza mchezo mzuri. Tumecheza mchezo mbaya.
Hajakuumiza?
Of course, I mean, kidogo sio sana kwa sababu nimepata pointi moja. Kuliko ningesema ningepoteza, ningefungwa ingekuwa ndo shida kabisa. Umeona? Pointi moja nayo ina thamani sehemu. Umeona, ukiangalia anaanza UN Monastir, afu tunafuata Dar es Salaam Young Africans hapa ambapo tuna pointi 4. Anatofautiana pointi 3 ambayo leo amefungwa. Umeona? Of course sisi tuna opportunity kubwa ya kuja kupanda hata nafasi ya kwanza kwa sababu tuna mechi mbili nyumbani, tunaenda kumalizia na Mazembe ambaye amefungwa leo. Yaani sione kama kuna tatizo hapo kwa sababu namshukuru Mungu ni matokeo tumepata, ni matokeo mazuri.
Sawa, mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani kwa namna ambavyo umeutazama?
Of course kwa Yanga leo kuna mifumo kama kadhaa hivyo wamecheza ambao ni wa kwanza wamecheza kama walikuwa wanacheza kitu kinaitwa attacking football, wanashambulia, wanakuja wanacheza kitu kinaitwa defensing football, wanacheza, wanakuja kitu kinaitwa controlling football ambao wanagonga pasi moja moja ambao zinagusa nagusa hapa nagusa hapa. Hapo ukiangalia kina Mudathiri pale baada ya kuumia Aucho kidogo kama kuna kitu kidogo kimepotea, lakini baada ya kuingia watu wachache pale kwa kuna kitu kimeonekana. Ukiangalia hata alivyoingia Aziz Ki pale alivyokuwa anatembea na zile formations zote, alikuwa anatembea vizuri, ameweza kutoa pasi ya mwisho ambayo Kristo Makayala Mayele akaichukua, akaigeuka, akaweza kufunga goli. Ni mchezo mzuri ambao Profesa Nabi amemwangalia na ameangalia mchezo wa leo, anajua kuna mapungufu gani kwenye klabu yake, wachezaji wake wana mapungufu gani labda. Umeangalia si Yanga tuseme sisi tuseme kama tuna ugonjwa fulani hivi, magoli sisi tunayofungwa sio ya mbali, ila ni magoli yale ya vichwa, mipira ya faulo, mipira ya kona, ndio hicho ambacho kinaweza kutumiza sisi zaidi. Magoli yao tunayofungwa kila wakati. Ndio.
Nikutakie kila lenye heri na pia nikwambie pole kama imekuumiza.
Asante, ila
Na usiku uwe mwema.
au siku uko mwema shekhe, haina shida.
Sawa. Last born, hali yako?
Nzuri mzee, vipi?
Nzima.
Kwema?
Matokeo umeyapokeaje? Sare ya kufanana hii.
Ya, matokeo unajua mpira wa miguu lazima tu yapokee matokeo. Aidha umefungwa, umedraw, umeshinda. Unajua tumecheza mchezo mzuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka goli tunafunga, mpaka wenzetu wanapokuja kuchomoa dakika za mwishoni. Kwa hiyo mwisho wa siku anaondoka wa mwisho na furaha ndo huwa anafurahi. Kwa hiyo sisi tungekuwa tumechomoa dakika za mwisho tungefurahi sana, lakini kwa sababu ni mpinzani wetu kachomoa dakika za mwisho, ndio hivyo. It's a football brother.
Big Screen tangia imeanza kuwekwa hapa, mchezo wa kwanza dhidi ya Union Sportive Monastir na mchezo wa pili dhidi ya Real Bamako. Furaha haijakuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga. Nini ambacho unakiona kuelekea michezo inayofuata na michezo hiyo nacheza hapa nyumbani Tanzania?
Ya, unajua good enough ni TP Mazembe leo amedraw na mshindani wetu wa karibu. Kwa Kwa hiyo wanatoa taswira nzima ya group litakuwaje. Monastir kampiga TP Mazembe nyumbani kwake goli 2. Why not mwananchi asiweze kwenda kumpiga kule? Kwa inawezekana kabisa, it's a football.
Inawezekana.
Ukija ukiangalia brother, mimi na advantage. Hii draw usiibeze. Zamani kupata draw ugenini ni jambo la kufurahia kama nchi. Isiyo tu mwenzetu kwa sababu kapata jana draw to force na sisi kashinda jana to force na sisi kushinda. Draw ni nzuri kwa sababu tulishatangulia pointi 3 kwenye mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Sasa tuna pointi 4. Tukishinda mechi ya nyumbani dhidi ya Bamako na dhidi ya US Monastir tuna pointi 10. Pointi 10 ni pointi nyingi sana kwenye group stage ya Kiafrika kwenda kuqualify quarter final. Kwa hiyo mwisho wa siku bado mimi na imani na timu yangu itafuzu quarter final. Na matokeo ya mchana yanazidi kunichagiza sasa niamini kwamba kwenye hili kundi nitafuzu tu kiaina yoyote. Kwa sababu mwisho wa siku hata kama hizo mechi mbili za nyumbani nikashinda moja nikapata draw moja, bado vile vile nina uwezo wa kwenda kumfunga Englebert Mazembe nyumbani kwake. It's a comfortable kabisa kwa sababu Mazembe saizi performance imeshuka, kiwango kimeshuka. Kwa mwisho wa siku it's a football, tunakuja kwenye screen, tuna enjoy mpira mzuri, lakini matokeo hayo upande wetu. Lakini leo kidogo moja si haba na rizika nayo. Yaani narudi nyumbani najua leo Yanga alienda Mali kutafuta pointi moja.
Sawa. Mayele hatimaye ametetema. Haikuwa rahisi lakini imefanikiwa. Mwelipokeaje hili?
Mimi kwa Fiston Kalala Mayele kwa daraja aliyofanya ni proven striker. Nilitegemea tu kuna siku itafika atafunga, atarejesha confidence yake kiwanjani. Ndio kilichokuwa kimetokea. Kapata attempt ya kwanza ameshindwa kuconvert, limekuwa goli, kipa kaja pale kazuia, imeenda kula besela. Attempt ya pili anafunga goli zuri la kideoni. Kwao ni striker mzuri ambao sio ajabu sana kuona magoli kama aliyofunga leo kwenye miguu yake. Kikubwa tu ni fomu yake imerudi, saizi kashaanza kuziona nyavu, tutegemee mambo makubwa. Mechi inayokuja ya Jumapili nategemea tena ataingia kambani. Kwa hiyo Mayele sio jambo geni au kusema kwamba imekuwa surprise. Angefunga mwingine labda Tuisila au angefunga Kennedy Musonda ingekuwa surprise. Lakini kwa Mayele daraja aliyoonyesha, kiwango alichokiweka, magoli kama yale ashafunga El Hilal ya Sudani goli la namna ile, design kama ile, tena lile lilikuwa ni zuri kushinda la leo. Kwa hiyo ni tayari proven anafunga magoli kama hayo. Kwa hiyo sijawa surprise kihivyo, ila nimekuwa surprise kwa sababu ni muda mrefu hatujatetema, unajua wananchi.
Kabisa.
Just assume tumetetema leo Mali, atakuja Jumapili mitetemo na vibrations zitaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo, yani Yanga msimu huu iwe jua iwe mvua, we must qualify kwenda quarter final.
Sawa. Nikushukuru sana Last Born na pia nikutakia usiku mwema. Sio nzuri sana lakini sio mbaya sana.
Shukrani mzee, ndo mpira wa miguu. Tukutane kwa Mkapa Jumapili. Huyu afi zile tatu za TP Mazembe.
Ngapi?
Huyu mama akiweka pesa. No, yani ile
Kwanza sasa hivi mnasi goli moja limefungwa.
sasa achana na hii milioni 5 na zile 15. Mechi ya Bamako mama akiweka pesa akisha anaweka laki mbili mbili ili tufike ile milioni 15. Ila akisema tu aweke milioni 5 5 kila goli, ile bajeti nzima ya wizara ya kikao kimoja cha wizara au baraza la mawaziri tunapita nao tunawatia hasara.
Mnawatia hasara.
Mzee, acha nikapumzike. Haikuwa nzuri lakini haikuwa pia mbaya.
Pole sana.
Shukrani mzee.
Poa. Na tumeshuhudia namna ambavyo mechi imetamatika hapa Jangwani. Ilikuwa ni big screen live moja kwa moja kutokea hapa maeneo ya Jangwani. Tangia mwanzo mpaka mwisho tulikuwa pamoja na hawa waliowasikia ni baadhi ya mashabiki ambao wametoa hisia zao kwenye kile ambacho wamekiona dakika ya kwanza mpaka ya 90, na kila mtu amekuja na maoni yake kwenye sare ambayo imetokea. Ni moja kwa moja, alama moja kwa moja wamegawana, wametoshana nguvu, itoshe kusema hivyo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na We Live in Trend. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.